Mambo vipi mtazamaji wa The Daniel Podcast? Ebana, miezi michache iliyopita Madee Ali alidondosha msemo kwamba ikiwa Maarifa ataachia ngoma basi rappers wengine wote itabidi wasubiri, manake hawatasikika kutokana na ukubwa wa ngoma ambayo Maarifa atakuwa ameiachia. Sasa yamepita masaa machache baada ya Maarifa kuachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Meneja, na ndani ya ngoma hii ameimba yeye akiwa amewashirikisha mashabiki. Nimepata nafasi ya kuisikiliza hii ngoma and then nikaisikiliza tena na tena ili nielewe vitu ambavyo Maarifa ameviimba ndani ya ngoma hii. Nimeandaa punchlines tatu ambazo binafsi nimeona zinaweza kukupa mwangaza fulani katika utakapokuwa unaosikiliza wimbo wa Meneja kutoka kwake Maarifa. Punchline ya kwanza inaenda hivi. Ngoma kabisa inapoanza mwanzoni, wanaonekana washikaji wa kadhaa, washikaji wawili wakiwa wameenda kunock katika mlango ambao ndani yake alikuwamo Maarifa, na wakiwa wanagonga mlango kwa maana kwamba ya kumuita Maarifa atoke nje, kuna maneno ambayo walikuwa wameyazungumza pale, na maneno waliyozungumza wajamaa walisema hivi:
Wa Kibaha.
We nini? Unakaa ndani tu, watu nataka ngoma.
hawa jamaa wameplay katika upande wa mashabiki wakiwa wanamsanua Maarifa kwamba haiwezekani unakaa ndani. Ikumbuke kwamba miezi kadhaa iliyopita Maarifa aliwahi kuhojiwa kwamba inakuwaje amekaa muda mrefu takriban mwaka mmoja na miezi 6 bila kutoa ngoma, na jibu ambayo Maarifa alilitoa ni kwamba yeye hawezi kutoa ngoma mpaka Madee Ali aseme kwamba ngoma itoke, hapo ndio yeye ataingilia kati kutoa ngoma. Sasa kulingana na ile sini ya kwanza kabisa ngoma ikiwa inaanza, ni kama vile wanamsanua kwamba bro, muda unaenda, kwa nini una stay, kwa nini unakaa kimya wakati mashabiki zako tuko mtaani na tunasubiria tuone chakula ambacho wewe umetupikia. Punchline ya pili kutoka katika wimbo wa Maarifa ambao unaitwa Meneja ni pale alipoimba kwamba mimi na meneja wangu tunatafuta meneja. Msikilize hapo.
Teja, mi na meneja wangu tunatafuta meneja.
Mtu ambaye anamsimamia Maarifa katika muziki wake ni Madee Ali, of course, hilo kila mmoja anafahamu. Sasa inakuwaje Maarifa anaimba kwamba yeye na meneja wake wanatafuta meneja? Obviously kwa mimi jinsi nilivyoelewa, huenda meneja ambaye anazungumziwa hapa ni yule ambaye atakuwa anamsimamia Maarifa katika muziki wake moja kwa moja, ukimtoa Madee Ali. Yani it's like Madee Ali asimame kama mkubwa wa lebo au mkubwa wa kundi ambalo yeye analiongoza, lakini atafutwe mtu mwingine ambaye ni special kwa ajili ya kumanage Maarifa. Ni kama vile ilivyo kwa WCB kwamba unakuta Diamond Platnumz ni mkubwa wa WCB nzima, lakini ndani yake kuna mameneja wengine ambao wako wanawasaidia au wako wanawasimamia wanamuziki kutoka WCB. So hivyo ndivyo nilivyoelewa mimi, lakini I don't know kwa upande wa rap na Maarifa mwenyewe alikuwa na maana gani kusema kwamba yeye na meneja wake ambao tunajua ni Madee Ali wameungana kumtafuta meneja mwingine. I don't know. Punchline ya tatu kutoka katika wimbo wa Maarifa ambao mimi nimeielewa ni hii hapa. Maarifa aliposema kwamba meneja, mimi sijafunzwa kukuelekeza, ila kifo chetu ndo furaha ya wauza majeneza.
Mi sijafunzwa kukuelekeza, ila kifo chetu ndo furaha ya wauza majeneza.
Ukiangalia katika jicho la kawaida, huu ni mstari ambao kwanza umemgusa Madee, lakini pia umewagusa watu ambao walikuwa wanamponda Maarifa, rapper Maarifa, kwamba inakuwaje umekaa ndani ya utoi ngoma au umeshaishiwa. Maarifa anamsanua Madee Ali kwamba meneja, tumekaa sana, huoni kama sisi tunavyozidi kukaa sana ndio tunapotea katika rada za muziki? Kama unavyojua ma celebrities, kitu ambacho wao kinawafanya wakae on trend ni kazi wanazozifanya, lakini pia scandals wanazozipitia. So kwa Maarifa pamoja na meneja wake kukaa kimya kwa muda mrefu ni kama vile wanapotea. So kupotea kwao ndio hicho ambacho tunaweza kukiita kifo chao. Lakini pia wanaokuja kufaidika au wanaokuja kufurahia ni wale wauza majeneza. Sasa na hapa aliposema kwamba kifo chetu ni furaha ya wauza majeneza, wauza majeneza ni akina nani? Wauza majeneza, by the way, for me naweza kufikiria ni kwamba wale haters ambao wako mtaani na wanafurahia kudondoka kwa Maarifa, lakini pia kudondoka kwa Madee Ali, au wanaofurahia ukimya ambao Maarifa pamoja na Madee Ali wanao. So hizo ni punchline tatu ambazo mimi Daniel nimeweza kuzi observe kutoka katika wimbo wa Meneja wa kwake Maarifa akiwa amewashirikisha mashabiki. And by the way, kitu ambacho kimenipa contradiction hapa, kama unavyojua kwamba Maarifa is a man of many contradictions. Unaelewa? Hapa ameandika, ukitembelea katika channel yake ya YouTube Wimbo umeandikwa kwamba Maarifa featuring Mashabiki. Sidhani kama kuna kundi la muziki ambao linaitwa Mashabiki au msanii ambao anaitwa Mashabiki. So what I think ni kwamba Maarifa ametumia tu symbolism kuandika tu pale Mashabiki, lakini maana zaidi ambayo anayo yeye ni kwamba ni kama vile huu muziki ameuleta mtaani. Maana yake ni kwamba ameimba yeye akitushirikisha sisi, unaona, tumwambie meneja wake ambaye ni Madee Ali, lakini pia ujumbe utufikie sisi wenyewe mashabiki ambao tuko mtaani. Ukiangalia video unaweza ukaelewa zaidi kile ambacho nakizungumza, kwa sababu katika hii video ameonekana Maarifa, lakini pia na washikaji wengine wengi wengi sana ambao wao wako wanaitikia kiitikio ambacho Maarifa anaimba kwamba watu wanamlilia meneja, alafu washikaji ambao wako ndani ya video wao ndo wanaitikia kile kiitikio. So